Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Bosi kweli, bosi kama bosi, bosi mwenye mali zake.
Eh? Zari bwana anasema kwamba wadada wenzake mjitahidi kutafuta pesa.
Ya, wapambane watafuta pesa of course.
Eh? Kwa sababu mkikaa bila pesa ndo huko ambako kunafikia sehemu wadada wenzenu mnaanza kuchambana nyie kwa nyie, au sio? Kama ambavyo Zari anawatoleaga madongo
Ya kweli. Mfano kwamba mtu ambaye ana pesa ndo anakuwa na chuki sana.
kwamba bwana, ukiwa huna pesa unakuwa mtu fulani mwenye hasira.
Unachukia mwenzako afanikiwa, wivu kwa sababu huwezi kufika kule. Lakini wengine wanasema kwamba Zari huwezi kumwambia, huwezi kusema kwamba ni mtu mwenye pesa kwa sababu zile pesa ni za mume wake.
Lakini hata Yesu alipambana kuzitafuta.
Kwamba wanasema kwamba angekuwa anatutishia kwamba ana pesa endapo angekuwa amepambana yeye mwenyewe akazifikisha hizo pesa. Nimeona pia nilikuwa nipita sehemu utani wa kwamba imetoka listi ya matajiri wa matajiri Afrika. Na Mo wakawa ameingia kwenye top 10 ya watu matajiri. Wakasema sio zake huyo, hajapambana. Sasa wamejaribu kumtania Diamond kwamba Diamond hela zake kumbe ni zipi sasa? Usema sema gani ni bilionea. Hela zake ziko wapi? Lakini kwa wale waweza kaingia hata kwenye huenda hata kwenye 100 haingii.
Hayumo yeye, hajawepo.
Kwa sababu ni hatari pale ni hatari sana.
Eh?
Wale kwa sababu kama mjuze tu hadi mzee tu Bakhresa mwenye hajaingia kwenye list top 10 alafu hawezi hajaingia, wameingia watu.
Bakhresa hajaingia?
Na maana kuingia pale unaingia kweli wewe una pesa. Sasa Mondi ndo hajaingia.
Mo yuko nafasi ngapi?
Ipo si nafasi ya 8 si ya 9.
Okay, ndo kipindi kile ametoa mpaka shukrani kuweza kuingia.
Yeah. Sasa wakasema kwamba Mo pesa zake ni sawa na pesa za Zari, yaani ni pesa za kulisi. Akasema jamani, lakini Mondi kapambana, anatafuta yeye mwenyewe tunajua jamani, kile zote ni pesa, ni pesa. Zari pesa, una pesa.
Swala ni kwamba una hela, una pesa ambazo unaweza ukazitolea maamuzi, haijalishi ni zako sio zako, ila una uwezo wa kuzitolea maamuzi
Yeah. Hata kama unaweza ukachukua pesa ukaenda kuna kitu fulani cha kwako, hata kama umeli.
cha kwako.
Unajua watu wangapi wanapaga vitu lakini wanashindwa kuvicontrol.
Kweli.
Wanashindwa kuziendesha zile mali, mwisho wa siku zinaisha zote. Inabaki tu historia sema kwamba vijana bana, sasa mko na pesa sana.
Kwa hiyo kumbe uzito wa Zari kwenye swala zima la pesa ni yani swala zima la pesa za Zari halina uzito sana kwa sababu hajazitafuta.
Hajazitafuta kwamba yeye si ameanza zero, akaja akatafuta, akaenda na piga hatua mpaka ikaonekana ni mwanamke mpambanaji mwenye pesa zake.
Lakini sema watu hawajui kwamba kipindi Ivan anazitafuta Zari pia alikuwepo.
Yeah. Alimehusika kwa 100% kwa sababu yani wenyewe wameanzia chini wote, hakumkuta na kitu.
Kwa sababu wameanzia chini wote.
Yani hakumkuta na mali hizo ambazo mpaka sisi tunazifahamu zipo kwa Zari. Kwa maana yake wamepambana,
Sema si ndio vile wanasemaga kwamba mwanaume ndio kichwa.
anakuwa anatafuta yeye, alafu wewe mwanamke unaleta.
Anakuwa tu ni kutoa ushauri.
Yani ndio maana wanawake wengine huwa wana hizo kesi zinakuwa nyingi sana mahakamani kwamba kipindi mimi na wewe unaenda kutafuta, mimi nilikuwa ndo, hata mahakama inasema kwamba kipindi unatafuta mlikuwa wote, tulikuwa tumeshaoana, basi hizo mali mtakiwa mgawane, kwa sababu huyu hapa kipindi unatafuta naye alikuwa na majukumu mengine nyumbani, alikuwa anakupikia, anakufulia nguo, anafanyaje.
Wewe ndio ungekuwa unatoka kutafuta alafu nakuta chakula hamna, ungesizi.
Ungekuwa unachanganyikiwa, kesho upate tena muda wa kwenda kufanya kazi.
Kweli.
Kwa hiyo maana yake mwanamke zile shughuli zilizokuwa anazifanya pale nyumbani, anakupikia, anafanyaje, ndio mchango wake, hata kama alikuwa aendi kule anakoenda, unaenda kutafuta kazi.
Kweli.
Yaani ule tu, kuna watu wengine kule kanda ziwa ukienda wana wachimbaji wanaingia kwenye mashimo, wachimba madini wale. Mwanamke aweza akaingia. Ni wanawake wachache sana ambao siku hizi kidogo naona na wenyewe wanajifanya wana ubavu, wanaenda na wenyewe kuchimba, lakini zile kazi ni za wanaume. Kwa mwanaume ukipata hata milioni 200, ukirudi nyumbani unabaki wewe mke wako tuitafuta wote.
Okay.
Anabaki kwamba tuitafuta wote.
Wakati wewe uliingia mgodini.
Uliingia mgodini na watu, kuna watu wanasafia hata mwezi mzima yuko kule polini, mwanamke kule nyumbani kila kitu ni juu yake.
Analala nje, anapigwa mvua.
Alafu mwisho wa siku akija kupata zile pesa, mwanamke tutafuta wote.
Wote. Na sheria ndio inasema hivyo.
Na sheria inasema hivyo, usikuwa umemuoa ndio, basi mtafuta wote. Kwa hiyo Zari zile pesa ni za kwake na kahusika kwa asilimia zote, ndio mpaka sasa hivi anazimiliki yeye.
Ndio maana anapata nguvu ya kutoa vichambo.
Yeah, kabisa.
Kama tafuteni hela.
Kwa sababu yeye anajua huenda pia mchango yule mwanamke kwenye ule wa Zari the Boss Lady kwa mume wake, alikuwa mume wake marehemu Ivan, kwamba alikuwa anamshauri kwa nini usifanye hiki?
Amejua labda ni mkubwa. Au naye pia alikuwa anafanya.
Kama alikuwa anafanya pia, anaamka asubuhi wanaenda wote kwamba leo basi tangulia mimi, ngoja nikute niwaandalie watoto kwanza chakula nini, afu baadaye takuja nikusaidie.
Yeah.
Hivyo maisha. Unajua ndio kwamba umempata mwanamke ambaye anakushauri kwamba tukao tufanye hiki.
Ndio tufanye hiki na hiki, au anakusaidia moja kwa moja na yeye yani nakutia nguvu moja kwa moja.
Neno lake tu ile ni tiba tosha.
Lakini siku hizi kuna wanawake ambao dada zetu siku hizi yani mradi tu aje mwanaume alete chakula, ameshindwa kuleta, amebanani hiyo siku hajaleta kitu chochote, kelele na kuwa mwanamke ana bora nini nyumbani sijaua, bora nini. Hapana, vumilia, mpe njia. Ukiona mwanamume kazi anayoifanya haimletei riziki, basi wewe mshauri, mume wangu, kwa nini usibadilishe ukafanya hiki na hiki, wewe nikakulipa.
Nakubali.
Lakini wanawake wa siku hizi wanakuwa wanaangalia wenyewe anachokita tu mwanaume, wenyewe hawatoi wazo lolote, hawabadiliki kwamba mume wangu unaona kama unateseka sana hii kazi, kwa nini usibadilishe ukafanya hiki na hiki na hiki, unaweza kufanikiwa zaidi. Hivyo kufanya hivyo tumetafuta wote.
Kweli.
Lakini mimi kinaleta ni kila losi unishauri utafanya badilisha kitu fulani, hamna, kimya. Maanake natafuta peke yangu. Siku ya mgao tumekorofishana, ndo mimi na
Sasa inabidi sasa unatakiwa uwahi mahakamani mapema. Kwa bwana, mimi pesa jamani nazitafuta peke yangu kwa sababu mwanamke niliye naye anipe ushauri, anipi nini, yaani niko peke yangu.
yani wale wazee wa mahakama wanakuambia, washauri wa mahakama anakupikia ndio hau unapika wenyewe, na nguo zako nani kufulia, ni yeye mwenyewe kila kitu kabisa. Basi hizo mali mkote.
Hizo
Hizo ndo kazi zake hizo.
ndo kazi zake hizo.
Tena nakupa na mfano, unajua sema tu ni jamii, wewe kabila gani? Mimi kabila fulani. Nyie kawaida, lakini kuna sehemu fulani ukienda mkoa fulani, mwanamke haruhusiwi kufanya kazi ngumu yoyote, ni kupika, ni pambo la ndani.
Ni pambo la ndani.
Kwa hiyo ni kupika na nini kila kitu na kumfurahisha mume wake. Kwa hiyo wewe kama anakupikia, anakufulia na mwisho wa siku unamuomba unyumba anakupatia, hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo maana yake zile mali mtakuwa share, alafu lazima urudi useme hii baraza hili la wazee hivi siwaelewi, ngoja niende mahakama nyingine, ukutana nao tena wale wale.
Ana sisi akili.
Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo Zari the Boss Lady yuko ofisini kwake.
Anatuonesha ofisi bwana.
Yuko ofisini kwake, yuko pale ana si mafundi wale, nimeona kwa jamaa jamaa pale si
Bata kama lote. Wafanyakazi wa mle, si unajua tena.
wao wanatengeneza. Kwa anaonyesha ubora wa ofisi yake ilivyo. Sio wenyewe mnamchamba.
Na kwa kumbe Zari ambapo siku ambazo waga anatoa kichambo waga yuko ofisini.
Yuko ofisini kwake. Kwa hiyo sio wenyewe mnakuwa mnamchamba Zari, Zari hana kitu, Zari nini nini, Zari hapo anazidi kuonyesha kwamba mimi na wewe hatukuivi, hatuko sehemu moja.
Yaani hatulandani.
Hatuendani kabisa.
Hatuko njia moja.
Hamwezi mkanifikia hata mkiongea nini, mkinichamba, mkifanyaje, lakini mimi nipo juu, yani juu ya juu. Kwa mtabaki tu kuniongea, lakini mimi hamtaniweza kabisa.
Do. Sawa bwana, sisi yetu macho bwana.
Kwa
Wanawake tafuteni pesa kama ambavyo Zari anawasisitiza. Sisi wanaume ukizaliwa ndo waza, ukizaliwa mwanaume mateso. Yaani wewe hata haina haja ya kupewa ushauri.
Zaliwa mwanaume kweli ujue, kila kitu kwako itakuwa ni tabu.
Ya kupewa ushauri eti sijui tafuta pesa. Hamna.
Na nilipata na maji hizo zile, yani ukizaliwa mwanaume kweli ujue, yani kila kitu inakuwa kwako ni changamoto kukipata kila kitu.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.